Kristo Mfalme, tunakualika kati yetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunapoanza fundisho letu kuhusu KWARESMA na kujitoa kwako, tunaomba useme nasi. Kristo Mfalme, sema na nyoyo zetu hasa wakati wa KWARESMA, tujitoe zaidi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mengine ni ya muda, yatapita tu, lakini nafsi zetu, roho zetu zitaishi milele yote. Tuziweke mahali pazuri, mahali hazina haiwezi fikiwa na nondo wala kutu. Mama yetu Bikira Maria na watakatifu wote wa mbinguni, mtuombee. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina tena nilivyosema, naitwa Steve Mbugua Thoithi wa jimbo hili la Mombasa, natokea Cathedral. Nampenda Yesu sana. Yesu ni kipenzi changu, ni rafiki yangu mkubwa, kwa sababu kwangu mimi mahali amenitoa ni mbali sana, amenitoa mbali sana Yesu. Leo kama atakuwa na muda pengine tashare, kama hatuna muda tashare siku nyingine. Wengi najua mmesikia ushuhuda wangu nilivyougua nikateseka miaka 17, nikaja nikafanyia upasuaji mara mbili, nikaparalyze, singetembea, singesimama, na vile Yesu amekuja akaniponya. Ingawaje madaktari Kenya nzima walisema haiwezekani, tabaki pale chini, lakini nataka niwaambie watu wa KONGOWEA, kuna daktari wa madaktari anaitwa Yesu, na yeye anaweza yote. Tumsifu Yesu Kristo. So kama unangojea kuona miujiza ya Yesu, mimi ni muujiza tayari. Nafaa kuwa nilikufa zamani kulingana na madaktari wa dunia, lakini Kristo anaweza yote. Kwa hivyo wale ambao ulipoteza matumaini, usiyapoteze. Haijalishi umepitia nini, haijalishi umepitia wapi, Mungu hana haja na historia, anaweza leo na maisha yako ya baadaye. So leo nazungumzia kuhusu KWARESMA na kujitoa, nikiangalia yale malengo matatu makuu ya KWARESMA pamoja na lengo la kampeni ya Lente ya mwaka huu ambaye tuko naye kule juu kwenye kibao, tuko naye kwenye vibao vingine hapa. Kwa Kiingereza inasema Lenten Campaign 2021, Rebuilding Our Nation Through Inclusive and Accountable Governance. Come, let us rebuild our nation. Nehemia 2:17 na 18. Kwa Kiswahili inasema kulijenga upya taifa letu kwa utawala shirikishi na uwajibikaji. Huyu Nehemia wakati analijenga hekalu la Mungu upya, ukisoma kitabu chake vizuri utaona walikuwa wanajenga upande mmoja, wanajenga upande mwingine wameshikilia bunduki kwa ajili ya maadui. Walikuwa na maadui wengi, walikuwa wanashika bunduki upande mmoja, upande mwingine wanajenga. Na wewe Mkristo unaambiwa ni wakati wa kusali zaidi, na usisahau tuna adui, na adui yetu ni Ibilisi Shetani. Kwa hivyo unasali ukipigana, unasali ukipigana, unajenga ukipigana vita vya kiroho. Tunajenga upya. Kuna maadui wengi sana ambao tutawasikia kwa yale malengo matano ya Lenten campaign hii, na adui mmoja mkubwa kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye nchi yetu ya Kenya, adui mkubwa kabisa wakati huu ni nani? Ni nani? Corruption ndio adui mkubwa. Corruption inaanza na nani na nani? Na mimi na wewe. Ni adui mkubwa. So tunaposema tunajenga, kama tutapigana haya maadui, hakika tutajenga, itakuwa najidanganya tu. So nitaangalia maeneo mane makuu pamoja nikiunganisha na haya matano. Jambo la kwanza, tunajua wakati wa KWARESMA ni wakati wa sala, ni wakati wa kusali zaidi, ni wakati wa kufunga zaidi, ni wakati wa matendo ya huruma zaidi, ni wakati wa kuwajibika zaidi, wakati wa kujitoa. So hata tunapoangalia malengo ya matano yanakuwa kwenye msingi huo wa kusali, kufunga, kujitoa zaidi kwa wengine na kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo ya huruma, matendo yale ya kimungu. Tunapoongea kuhusu sala, Kuna sala aina nyingi. Kuna sala ya shukrani, kuna sala ya sifa, kuna sala ya toba na msamaha, kuna sala ya mahitaji au petition. Kuna sala aina nyingi, hata sala ya chakula, kuna sala ya kulala, kuna sala ya toba. Sala ziko nyingi sana. Niseme hivi kwa kifupi kuhusu sala. Sala ni mawasiliano kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Na unapoongea na mtu leo, nikiamua kuongea na ndugu yangu hapa, siwezi ongea na simpi muda wa kuongea. Wakristo wengi, shida yetu siku hizi, tunapenda kuambia Mungu mengi, hatuna muda wa kumsikiliza Mungu. Unasali Mungu, naomba dress mpya, naomba gari mpya, naomba hiki na kile, amina. Umeondoka, umeenda. Mungu anabaki anajibu dress mpya, uliondoka, imepatiwa mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vizuri kumpa Mungu muda aweze kusikia sala yako na akujibu. Hata kama hautasikia chochote, ulimpa muda wake. Mpe muda wake. Sali, kuwa na ukimya, kuwa na nafasi ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini, sio kusali na kuondoka. Na sala si kuingia tu kwenye sala unaanza fulani ulimpa gari, mbona mimi sina, mbona fulani ya nyumba. Ni vizuri kuanza sala kwa shukrani. Muhimu sana ndugu zangu, dada zangu, muhimu sana wakati wote kuanza sala kwa shukrani. Unashukuru Mwenyezi Mungu, unamwambia asante. Hata wewe mzazi, mtoto wako kama huwa anakuambia asante kila wakati, ukimnunulia kiatu kipya anakuambia mami, baba, asante, unajisikiaje mama? Si unasikia kuna nguvu fulani? Na yule ambao unamlipia school fees anakuambia ni haki yangu. Hakuna hata motisha ndani, unapata hata ile nguvu ya kumfanyia zaidi hakuna. Mtoto anayeshukuru kila wakati, unapata nguvu ya kumfanyia zaidi. Na Mungu vile vile, kwa maana amekuumba wewe na mimi kwa sura na mfano wake mwenyewe. So unapomwambia Mungu asante, inamfurahisha, neema zake zinashuka zaidi. Neema ni nini? Neema kwa Kiingereza ni grace. Grace maana yake ni undeserved favor, ni upendeleo ambao hatustahili. Unapomfurahisha Mungu anaachilia upendeleo zaidi, ingawaje hatustahili. We don't deserve. Ni upendeleo tu. Kuishi kwako ni upendeleo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana Biblia inatuambia atendaye dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi ni wa nani? Uliza jirani yako, wewe ni wa nani? Hapo hapo sasa. Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Mimi na wewe ni wa dhambi. Mshahara wetu unafaa kuwa nini? Mwambie jirani yako, wewe unastahili kufa tu. Si ni mshahara wa dhambi? Lakini kwa nini haujakufa? Ndio swali kubwa. Hapo ndio utaelewa maana ya neema. Haujakufa kwa sababu ingawaje unastahili kuwa umekufa, Mungu amekupendelea tu, ndio maana unaishi. Ni upendeleo, ni neema. Pigia Mungu makofi mazuri, kwa sababu yote ni kwa neema. Yote ni kwa neema. Ukielewa neema ni nini, utagundua ya kwamba everything you have is grace, na majivuno yataondoka. Masomo uliyo naye ni neema, sababu kama angekupendelea uishi, kama ungekuwa umekufa, ungeendaje shuleni? Ungeendaje kazini? Ungenuaje dress? Ungevaaje na wewe ni mfu? Yote ni neema. So unaposali, anza kwa kumshukuru. Hata pumzi unayovuta, kama unataka kujua umuhimu wake, uliza mtu aliyepata COVID na akawekwa kwenye mashine, wanalipa mamilioni kupumua, wewe unapumua bila shida, hata hauna habari kama unapumua. By the way, ulikuwa na habari unapumua ama ni kawaida? Wewe upigia Mungu makofi jamani. Ni Mungu wa ajabu sana. So sala ya shukrani ni muhimu, na ndio maana Daudi alishinda vita zote, kwa maana daima Daudi alikuwa anashukuru Mungu. Akiwa anakutana na shida, haanzi kunung'unika, haanzi kulalamika, anaambia ile shida kuhusu Mungu wake jinsi ni mkubwa, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Simba yuaja, anasifia simba kuhusu Mungu wake. Anaambia simba, Mungu wetu alitengeneza barabara pasipo chochote kwenye bahari, alileta mvua ya mikate. Mungu wetu alileta nyama jangwani. Mungu wetu alitoa maji kwenye miamba. Anaweza, hajaishindwa hata waishindwa. Hata wewe simba leo, Mungu wangu hawezi kumshinda. Kashida kanatoweka. Wewe mama ni complaint. Oh, Mungu aliniacha.
Sala gani hiyo? Ndio maana Mungu anafurahishwa na Daudi, anaachilia neema, anashika simba kwa mikono anararua, anashika Goliathi kwa kajiwe, kwa ajili ya sala ya shukrani na kumsifu Mwenyezi Mungu. Sala yako inafaa kuanza na shukrani na sifa. Mungu wa babu zetu, Mungu asiyeshindwa, anayeweza yote. Kusifu Mungu sio kwa kuimba tu vile tumeongozwa. Sifa inafaa kuwa ni maisha. Unapotembea unamsifu Mungu wako, sio manunguniko. Huwa ni sala mbaya sana kunungunika kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.
Oh my Jesus, help.
Aha, so sala ya toba na msamaha. Wakati wa KWARESMA tunafanya toba zaidi na kusamehe wengine ili tusamehewe. Kama unaomba toba pekee na usamehewi wengine itakuwa ni shida.
Oh my Jesus, oh my Jesus.
Ndio sala ya maombi yetu, maombi tunayoomba ipate kuwa na nguvu. Haya, tulia.
Help!
Sala ipate kuwa na nguvu. Nikiongea kidogo kuhusu msamaha, inategemea jinsi utakavyo deal na adui zako, jinsi utakavyo deal na adui zako, utakavyo deal na adui zako, jinsi utakavyo deal na adui zako. Luka 6, Luka 6, angalieni upande huu, Mungu anamhudumia. Luka 6:35 hadi 38. Naona watu wengi wa KONGOWEA hawakuja na Biblia, hawakuja na kitabu, hawana mahali pa kuandika, yote itaingia kwa kichwa, itatulia. Nyinyi ni wakali. Luka 6:35 hadi 38. Neno la Mungu nasema hivi, ni kuhusu adui. Mungu anakupa mbinu ya kudili na adui yako. Kwa maana ni wakati wa kuomba toba usamehewe. Nataka ukumbuke ya kwamba bila kusamehe wengine hautasamehewa. Bila kusamehe wengine hautasamehewa, pamoja na adui zako. Mungu anasema nini? Anasema Luka 6:35 hadi 38, ila nyinyi wapendeni maadui zenu na kuwatendea mema, msiwachukie adui zenu, bali wapendeni na muwatendee mema, hasa wakati wa KWARESMA. Wale ambao walikuwa mwachukia, ni wakati wa kuachilia, ni wakati wa kuishi Ukristo wetu, kuwatendea mema, kuwatakia mema. 36 inasema muwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Naomba niulize watu wa KONGOWEA, wewe binafsi umemkosea Mungu mara ngapi? Mara nyingi. Ungependa Mungu akusamehe mara ngapi? Zote, zote. Ambia jirani yako, samehe maadui zako mara zote. Ndio Mungu anasema muwe na huruma kama yeye alivyo na huruma kwenu. Anasema msiwahukumu wengine. Kumbuka naongea kuhusu adui. Msiwahukumu wengine nanyi hamtahukumiwa. Msiwalaumu wengine nanyi hamtalaumiwa. Wasameheni wengine nanyi mtasamehewa. Anasema wapeni wengine wanavyohitaji, hata adui zenu. Wapeni wanachohitaji nanyi mtapewa kile mnachohitaji. Anazidi kusema, naam, mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa kikashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kama unataka kuchota baraka kwa Mungu, ni lazima ujue njia za Mungu. Na anasema adui zako, njia nzuri ya kudili nao ni kuwapa kile wanachohitaji, ndio upokee kile unachohitaji. Mahitaji yako yameshikiliwa na adui zako, na unapowapatia unawaombea mema, unaombea ndoa zao zifaulu, unaombea watoto wao wafaulu shuleni, unawatakia mazuri. Hata jamaa ambaye alichukua mke wako au dada ambaye alichukua mume wako, usimwombee mabaya, muombee mema, muombee akutane na Mungu, aache kunyang'anya watu waume zao, apate mume wake atulie. Sala nzuri, sio unamwambia akufe. Sala mbaya. Ukimwambia afe, Biblia inasema mstari wa 38 namaliza, utapokea hicho kipimo, alafu inasema kwa maana kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Kipimo kile kile. Ukiombea wafe, maafa yanarudi kwako. Ukiombea laaniwe, laana zinarudi kwako. Huo si Ukristo, ni upagani. Sasa usisikilize kwa TV, mnafundishwa kila siku return to sender. Huo ni upumbavu, usifuate ya TV. Mungu hajakwambia return to sender, rudisha uovu kwa uovu. Amekwambia wasamehe, watakie mema, na ukiwatakia mema, ukiombea mema, anasema wewe unayetakia mtu mwovu mema utapokea baraka Ujazwe, ushindiliwe, usukwesukwe mpaka ufunike na baraka. Ungependa baraka kama hizo? Ungependa baraka kama hizo? Ambia jirani yako, samehe adui zako. Ndio sala zako wakati wa mfungo ziwe na maana, kwa sababu utasali haujibiwi. Unashangaa kwa nini? Kumbe ni kwa sababu tunasali na chuki, na sali na kinyongo. Kama kuna mambo nafaa kufunga ni haya mambo ambayo yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Achilia mateka yaliyo ndani ya moyo wako. Usipoachilia, sala yako haijibiwi. Mathayo 6:14-15, neno nasema mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu atawasamehe makosa yenu, lakini msipowasamehe hamsamehewi. Mathayo 6:14 na 15. Kama hutasamehe wengine, forget forgiveness, hautasamehewa. So tutafute kujua njia za Mungu ndio sala zetu zipate kuwa na nguvu wakati huu. Hata sala wakati huu tunapoangalia malengo haya matano, haya malengo ya KWARESMA, wakati kitabu hiki kinasema hivi, kila wiki kuna lengo tofauti. Tunasema lengo la kwanza, wiki ya kwanza ni utakatifu kwenye familia. Utakatifu kwenye familia. Utakatifu utaupataje? Kwanza taanza kusali ili tujibiwe, ndio tujazwe utakatifu mpaka tufurike. Anasema kwanza watendee adui zenu wema. Hata ukiomba utakatifu na uchukia wengine, hamna utakatifu hapo hata kidogo. It can't work. Ni lazima ufungue mateka ndio ufunguliwe. Lazima wasamehe maadui zako ndio usamehewe. Wiki ya kwanza natafuta utakatifu. Utakatifu utakujaje kama tuna chuki? Waraka wa kwanza Yohane, 1 John chapter 3 verse 15. 1 John chapter 3 verse 15, neno linasema kila anayemchukia mwenzake, kila anayechukia mtu mwingine ni muuaji. Ndugu yangu Gregory, kama umefika hapo tusomee waraka wa kwanza Yohane 3:15, wasiseme ni maneno yangu. Neno nasema kila anayechukia ndugu yake au mtu mwingine ni muuaji, na muuaji yote yule hana uzima wa milele ndani yake. Ukichukia mtu mwingine, you are a murderer in the eyes of God. Asa utakatifu utatoka wapi kama chuki imejaa? Umefika hapo? Waraka wa kwanza Yohane 3. Waraka 3:15. Tusikie neno lasema nini? 15. 3:15. 1 John 3:15. Ndio ujue shida za Kenya zinatoka wapi. Kama familia zitakuwa takatifu, Kenya itakuwaje takatifu? Endelea ndugu.
Ndasoma waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, sura ya 3 aya 15. Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kwamba muuaji yoyote yule hana uhai wake milele ndani yake.
Hana uzima wa milele ndani yake.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Watu wa KONGOWEA, neno la Mungu. Ukichukia jirani yako wewe ni nini? Muuaji. Sema madara. Ukichukia mama yako wewe ni nani? Madara. Ukichukia baba yako wewe ni nani? Ukichukia mtoto wako wewe ni nani? Ukichukia girlfriend wako wewe ni nani? Ukichukia boyfriend yako wewe ni nani? Ukichukia Wakikuyu wewe ni nani? Ukichukia Wajaluo wewe ni nani? Ukichukia Giriama wewe ni nani? Ukichukia paroko wewe ni nani? Ukichukia wazee wa CMA wewe ni nani? Ukichukia Nakalama wewe ni nani? Ukichukia Uhuru Muigai Kenyatta wewe ni nani? Ukichukia Raila Amolo Odinga wewe ni nani? Ukichukia Ruto wewe ni nani? Madara wote wa KONGOWEA wainue mikono juu. Na mnatafuta utakatifu. Na wakati wa misa niliona laini hapa zimepangwa. Kumbe ilikuwa ni tumadara. Mwili wa Kristo, amina. Sasa kama mnataka umadara uondoke, mnataka utakatifu uingie, lazima tuondoe chuki. Chuki ni roho ya kifo, roho ya mauti. Mke na mume siku hizi hawaangaliani, ambao mlikuwa mnapendana, haulali bila kusema na mwenzako. Yaani unasema silali mpaka apige simu, andike ile barua, achore kale kamoyo na kale kamkuki bila Leo hii mmechukiana, mmoja anaangalia ukuta huku, mwingine ukuta huku, madara wawili kitanda kimoja. Utakatifu wiki ya kwanza tutautoa wapi na hii chuki ambayo imejaa? Lazima ianze kwa wanandoa, ili wanandoa wawe kielelezo kwa watoto. Watoto watakuwaje watakatifu kama sisi wazazi tumekataa utakatifu? Utatoka wapi utakatifu na ile chuki iko ndani? So wiki ya kwanza naona tutafuta utakatifu wiki ya kwanza kwa familia. Kumbuka familia ndio foundation, ndio msingi wa kila taasisi nyingine yoyote nchini na duniani nzima. Taasisi zote, every other institution, foundation yake ni familia. The foundation is the family. Familia isiposimama hata kanisa halisimami. Familia isiposimama nchi haiwezi simama. Familia isiposimama dunia haiwezi simama. Leo hii dunia inaangamia kwa sababu familia zimekosa kusimama. Msingi hauko sawa. Tunasali ni kama tujibii kwa sababu tunasali na chuki, kumbe ni wauaji. Unapiga magoti mama kusali, unalilia Mungu, shetani anakimbia kwa Yesu anamwambia hata hawa madara wauaji wa KONGOWEA utajibu sala zao. Utajibiwa na nani? Na bado mbinguni tunaenda. Uliza mwenzako, mbinguni wauaji wanaingia? So lazima ianze, utakatifu lazima uanze na mimi binafsi, sio wale. Corruption lazima ianze kuisha na mimi kwanza, sio wale. Lazima ianze na mimi, utakatifu, corruption kuondoka. Usianze kufanya vidole hivi, we mwenyewe uko corrupt ama si corrupt, unafaa kujiuliza. Wiki ya pili naona utakatifu katika kujenga maadili ya vijana. Maadili ya vijana yanatokana na familia. Vijana wa kwenye familia, familia ikisimama vizuri watakuwa na maadili mazuri. Sasa wewe mzazi, mtoto wako toka akiwa mdogo unataka kumpeleka shule nzuri, unaenda unahongana aingie shule nzuri. Maadili gani umemwanzishia naye? Ya corruption. Sasa mimi wangu anasomea shule nzuri, aliingiaje? Ah, wewe una habari 10,000 tu. Na unasema viongozi wa nchi. Huyo mtoto anakuwa na maadili mabaya sababu amejua shortcut, nikitaka kitu ni corruption tu. Sasa lazima tuangalie vijana wetu hatakuwa na msingi mzuri, hatakuwa na maadili mazuri kama sisi wazazi hatakuwa na maadili mazuri. Kwa Kiingereza anasema monkey see monkey do business. Vile ndugu anaona mwingine akifanya, yule tumbili, yule mwingine afanye hivyo hivyo. Watoto wetu wanatuiga sisi. Kama ni vita kwenye nyumba, wanajifunza vita pia. Wakiona wanasiasa watu wazima ni kupigana, kuchoma magari, nao wanachoma wa shule. Maadili hamna. Tunasema wamerogwa, wamerogwa na sisi wenyewe. Sasa Mungu asaidie kwenye KWARESMA hii tutafakari haya mambo, na si kutafakari tu mbali, tuchukue hatua, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Faith without works is dead. Maaskofu mwaka jana, mwaka juzi wameenda kule Subukia na wakakula kiapo, na Wakristo wote Katoliki kala kiapo kumaliza ufisadi. Uliza mwenzako, wewe bado ni mfisadi ama uliwacha? Watu wa KONGOWEA, ukienda kule cathedral hapa angalau niona masanduku yenye ya sadaka hayafungwi na kufuli na nyororo. Nenda makanisa mengi, masanduku ya sadaka yanafungwa na kufuli na nyororo. Uliza mwenzako, kuna Alshababu kanisani? Wezi wamejaa kanisani. Hata pesa ya Mungu ikikaa vibaya inachukuliwa. Kuna watu hapa wanapiga Mungu ngeta. Unajua ngeta? Utakatifu utatoka wapi kama hata ya Mungu tunaiba? Mungu atuhurumie. Vijana wetu kama wanapate maadili mazuri, mimi na wewe lazima tuwe na maadili mazuri. Wataiga nani? Zamani tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaongea kuhusu role models. Siku hizi wako wapi? Wako wapi wa kuigwa? Where are they?
Ukishikwa sasa hivi upelekwe polisi, dakika 15 zitaisha. Utapiga simu 40, Steve nani father, tafuteni 40,000 mkuje muhongane nitoke. Dhambi. Paulo na Sila wanawekwa gerezani, wanasifu na kuabudu Mungu mpaka minyororo inakatika. Pigia Paulo na Sila makofi jamani, huo ndio Ukristo. Hawakutafuta hela ya kuhongana, walitafuta Mungu awatetee. Petro anawekwa gerezani, hatafuti mtu akuja kuhongana, anakaa mpaka malaika anatumwa anakuja anamtoa. Wewe na mimi je? Vijana wetu wanaiga nini? Wiki ya tatu hapa naona inasema, wiki ya tatu, utakatifu katika kukata mnyororo wa ufisadi, ufisadi, ufisadi. Yaani kweli Wakristo tungekuwa Wakristo, ufisadi ungeacha jana Kenya. Kenya asilimia 80 ni Wakristo. Nimeandika kwenye vitabu vyangu, mwandishi wa vitabu No Reason for Division, nimeexplain 80% we are Christian, huko ndani nimeexplain. Kila watu 100 80 wa Kristo. Lakini utafiti research ya dunia miaka mitatu minne imepita ilionyesha kwamba Kenya tuko number 3 most corrupt in the world, dunia nzima namba 3. Sifa wewe mwenzako, sifa hiyo ya wezi. Na Jumapili tumejaa kanisani. Nimeona KONGOWEA mna misa ngapi jamani? Hata karibu mshinde cathedral. Misa moja, mbili, tatu, nne zinaenda pamoja pamoja. Yaani ni haleluya tu. Haleluya, haleluya. Na mtu akiangusha 10,000 yake hapo, wewe ubaki naye, hakuna mtu mwingine, utamwitia ama utakanyaga? Haleluya. Huo sio Kristo. Ndugu zangu, tuwazeni wakati huu wa mfungo, wakati wa kusali, ndio sala yetu iwe na nguvu. Hauwezi anza kusali nasema wale wa juu na hawa wa chini. Kama leo hii father akiangusha hapa milioni 1 na shida ya corona, milioni 1 angushe, alafu hakuna mtu ameona, ni wewe na milioni, na unajua ni ya father. Sijui wangapi hapa utaambia father, father milioni yako, ama utasema unajibu maombi. Sasa kama huwezi rudisha milioni ya father, milioni ya father hauwezi rudisha. Leo hii tukikuchagua wewe rais wa Kenya, mabilioni utaiba ama hautaiba? Shida maadili yasipobadilika kwetu sisi, hata tumchague nani kazi bure. Kwa sababu gani? Wizi ni kama uko kwenye damu yetu. God is good all the time. Hey, wiki ya nne naona jukumu la kuimarisha usalama kwa wote. Unajua kwa nini usalama umekosa? Unajua kwa nini usalama umekosa? Kwa sababu tumekosa maadili. Ile mwaka 2007, 2008, wakati tulifanya uchaguzi wa Kenya tukauana kama kuku. Nakumbuka nikalikwa kwenye mikutano ya ecumenical ya Wakatoliki, Waprotestanti, Waislamu, watu tofauti kuongea kuhusu amani, peace. Na nilienda maeneo mengi tu kuongea kuhusu amani. Na siku moja nimeenda kuzungumza kwa msikiti kuhusu amani. Msikiti kule Kibera tena kwenye Islam. Nakumbuka msikiti ndio huku na hall imeshikana hapa. Nikaingia na Biblia yangu. Kulikuwa na magistrate mmoja. Alipoona nimebeba Biblia alienda hapo mbele akasema sisi kuisha leo. Biblia kwa msikiti. Nikaanza kufundisha kuhusu amani. Nikauliza, nikaambia Waislamu, sina mna agano la kale? Wakasema ndio. Kaambia sina Adamu na Hawa? Wakasema ndio. Kaambia na sisi tunaye. Akasema acha tusome hiyo. Nikaanza na agano la kale ile ambayo wako nayo. Nikaambia twende tuangalie chanzo cha kukosa amani. Tunaongea kuhusu insecurity. Kwa nini tuna insecurity? Chanzo ni nini? Unajua ukienda kwenye dictionary, kamusi, usome amani ni nini, wanakuambia ni absence of war, ni kutokuwa na vita. Lakini ukiangalia kwa undani, ile definition iko very shallow, ni ndogo mno. Kwa sababu gani? Kama hauna chakula leo jioni, kuna amani saizi? Hamna, na hakuna vita hapo, lakini hamna amani.
Ukitaka kujua wale watu ambao wanajua amani ni nini, amani, uliza Adamu na Hawa kabla watende dhambi. Mungu anasema kuwe mahindi, yanatokea. Kuwe maharagwe, yanatokea. Kuwe bahari, ijae samaki, ng'ombe, mbuzi, mbuzi Ulaya. Wakisikia kula mbuzi Ulaya, chua, wanakula. Wakisikia kula mengo, wanachuma. Wakisikia kula banana, wanatoa. Wakisikia kula epo, wanachuma. Sasa jirani yako ulikula epo lini mwisho wewe? Lakini nyinyi mko KONGOWEA mnakula maepo kila siku. Wapi? Lakini wakati Adamu na Hawa wakati walitenda dhambi, Mungu anakuja kusema nao, wanamsikia, wanakimbia, wanajificha. Adamu, yeah. Hamna amani. Amani iliondolewa na nini? Dhambi. Dhambi. Kinachoondoa amani ni dhambi. Unajua tumezoea kupakapaka mambo kupeleka round round. Mwambie mwenzako mwalimu Simu hajui kwenda round round. Siendi round round. Kinachoondoa amani ni dhambi. Walipotenda dhambi, Mungu anakuja kusema nao, wanakimbia, wanajificha. Isaya 20, Isaya ngapi? Isaya 57 kama sijakosea, nikonfirmie. Isaya 57 mstari wa 21 inasema hivi, watu waovu sitawapa amani, asema Bwana. Anayetoa amani ni Mungu. Ndio maana Yesu anaitwa the Prince of Peace. Yeye ndio mfalme wa amani. Amani haina akina Kofi Annan ati wanakuja kupatia, hawezi peana kitu ambacho hana. Ako na shida zake mwenyewe, amekosa amani. Amani haina Uhuru Kenyatta wala Raila wala Ruto. Amani ni ya Mungu. God is peace. Sasa tutaka kuondoa insecurity, njia ya pekee na ya haki na ya milele itakayodumu, njia ambayo itaondoa ni hiyo 57:21 Isaya 57:21. Tafuta tafuta haraka haraka. Njia ya pekee ya kurudisha amani, ndio niliwaambia wale watu kwa msikie. Hebu soma, hebu soma tusikie Mungu anasema nini.
Isaya 57 aya ya 21. Mungu wangu asema hivi, watu waovu sitawapa amani. Neno la Mungu.
Watu waovu, ambia mwenzako kutaka amani, wacha uovu. Wana CJPC, mhubirie watu wataka amani, tuache uovu. There's no shortcut. Leo hii tukaamua turudi kwa njia ya Mungu, ile hofu ya Mungu, fear of God irudi ndani mwetu, ile fear of God irudi ndani mwetu. Yaani unaogopa kutenda dhambi kwa sababu unampenda Mungu. By the way, wewe unaogopa dhambi sana ama corona zaidi? Corona inaua nini?
Mwili.
Corona inaua nini?
Mwili.
Mwili. Haiwezi fikia roho yako. Dhambi inaua nini? Wewe unaogopa gani? Ya kuua mwili tu kwa corona. Dhambi inaua roho, na hiyo hatujali. Na roho ikifa, jehanamu ya milele inangoja. Ukifa na korona mwili na roho iko kwenye Mungu mbinguni kujienjoy milele yote, hamna hasara. Tukirudi kwa njia za Mungu, tuwe na upendo wa ukweli. Upendo wa Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, lakini ile I love you mingi ambayo tunaambiananga si ya ukweli, si I love you. Nyingi huwa ni I lust you. Nyingi si I love you. Nyingi si kwamba nakupenda, nataka mwili wako niutumie. Ni kweli ama si kweli? Kama ingekuwa ni upendo, upendo huvumilia, upendo hauna chuki, upendo hauna wivu. Upendo wa Mungu ni wa kweli. Mtu unayempenda mama utamchukia, mtu unayempenda baba utamwibia, mtu unayempenda utamuua kwa ajili ya shamba, mtu unayempenda utasogesha mipaka ya shamba lake. Tukirudi kwa njia za Mungu, nataka nikwambie hakuna atakayebia mwingine. Kwa hivyo hakuna corruption, hakuna atakayesogeza mpaka, hakuna atakayemuua mwingine. Jinsi tunaona mke na mume wanauana kwa sababu hamna upendo wa ukweli. Tukirudi kwa njia za Mungu, amani inarudi automatically, kunakuwa hakuna insecurity tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Ukisamehe maadui zako zote, hamna issue tena, peace inarudi. Ya tano nasemaje? Ya tano nasema hivi, ya tano nasema kupata utakatifu katika yaliyo ya manufaa kwa wote. Yaliyo ya manufaa kwa wote. Yaliyo ya manufaa kwa wote ni yapi? Jamani, nini kina manufaa? Sijui kulingana na wewe, nini kina manufaa zaidi kuliko vyote? Watu wa KONGOWEA mpo? Nini cha manufaa zaidi kuliko yote? Ni nini? Tunaambiwa tupate amani, utakatifu kwa yale yaliyo ya manufaa kuliko yote. Naomba niseme hivi kwa dakika 3-4 kuhusu hiyo. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho, sehemu tatu. Body, soul and spirit, mwanadamu. Lakini kurahisisha, wacha niseme mwili na roho, kurahisisha. Mwili na roho. Asa roho ilikuwa na Mungu na ikarudi kwa Mungu. Ndio maana Yeremia 1:4-5, Yeremia anaambiwa na Mungu, kabla hujachukuliwa mimba nalifanya nini? Nalikujua. Mungu alikujua kabla hujaingia kwa tumbo ya mama yako wewe. Tumboni mwa mama yako ndio ukapewa mwili, kwa tumbo ya mama yako ndio ukapewa mwili. Kazi ya mwili ni nini? Kazi ya mwili ni kukubeba wewe ambaye ni roho kwa dunia hii ya kuonekana. Mwili huu kazi yake unaisha na dunia ya kuonekana, inakubeba wewe. Nimwambie naitwa Steve, ile siku nitakufa mtazika nani? Mtazika na Steve. Mwili wa Steve, Steve atakuwa wapi? Ile siku wewe utakufa atakuzika wewe? Atukuziki wewe. Tunazika nini? Mwili wako. Lakini wewe hatukuziki. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kinachoonekana ni nini? Ambia mwenzako hii ni box inayokubeba wewe. Mwambie hii ni box inayokubeba wewe. Sanduku tu. Tunaambiwa tushughulikie yale ya muhimu zaidi. Unaambia kwamba huu mwili ni sanduku, sio wewe, sio ya muhimu kama wewe nafsi yako. Siku moja hii mili yote itakufa. Hebu salimia mwenzako, mwambie najisikiaje marehemu mtarajiwa. Siku moja hii mili yote itafanya nini? Itazikwa, itaoza, itanuka. Kweli si kweli? Ambia jirani yako, na hiyo supu yote utanuka. Baada ya kunuka italiwa na nini? Mchwa. Hey, yaani warembo wanasikia na hiyo masaa yote 8 kwa saluni. Huwa ukienda saluni masaa 8 mchwa wanajijaza, mama endelea kujipamba. Tumsifu Yesu Kristo. Asa wewe mwili utaliwa na mchwa, nafsi yako itarudi kwa mwenyewe. Usiposhughulikia nafsi yako haujishughulikii mwenyewe. Ukishughulikia box unashughulikia ya mchwa. Ambia mwenzako hata kushughulikia mchwa zaidi. Sijasema msiwe warembo eh. Mimi nataka mke wangu Maria awe mrembo, lakini pamoja na kuwa mrembo nje, nataka ya kudumu ya muhimu ya ndani awe mrembo zaidi huko ndani, kwa sababu hii ni ya kupita. Wakorintho wa pili 4:16 hadi 18. Wakorintho wa pili 4:16 hadi 18 inasema hatufi moyo, wale wako ndani ya Kristo hatufi moyo. Kwa sababu gani? Hata kama maumbile yetu ya nje yanaoza, hata kama mwili wako una kansa, bora ndani yule mtu wa ndani afanye upya siku baada ya siku. Anaendelea kusema ni kwa sababu hatutazamii mambo ya kuonekana bali yasiyoonekana. Kwa sababu ya kuonekana ni ya muda tu, lakini yale ambayo hayaonekani ni ya milele. Chochote unachoona kwa macho yako, nisikilize vizuri, chochote unachoona kwa macho yako ni cha muda. Anything that you can see ni cha muda. Kile hakionekani wewe mwenyewe ndio wa milele. Mwili wako ni wa muda, gari yako ni ya muda, manyumba yako ni ya muda, vitu vyote vinavyoonekana ni vya muda, kazi yako ni ya muda. Hasa hata Wakristo siku hizi tunaweka muda mwingi na nguvu nyingi kwa vitu vya muda ambaye ni muhimu, inayouliwa na corruption, inayouliwa na uzinifu, Inayoliwa na uasherati, inayoliwa na wizi, inayoliwa na chuki, inayoliwa na masengenyo, tunasahau. Sasa basi, kama ni kutafuta utakatifu, ianze na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Haya malengo matano nimeagusa, dakika chache tu niguse. Hiyo point yote ilikuwa ni sala. Tunaombea haya mambo yote, hayatafaulu kama hatachukua hatua. Yale malengo tano yote hayatafaulu. Sasa wakati wa KWARESMA ni wakati wa sala. Eneo la pili ni wakati wa mfungo, mfungo, mfungo. Isaia 58, Isaia 58 mstari wa 3 hadi wa 10, nitasoma tu kwa haraka tu, muda wetu unaona unachenga. Mstari wa 3 hadi 10 inasema, nyinyi mnauliza mbona tunafunga lakini wewe huoni Mungu? Mbona tunafunga watu wa KONGOWEA lakini Mungu haoni? Mbona tunajinyenyekesha lakini wewe hujali? Unajua unaweza ukafunga siku 40 na ikawa ni bure. Unaweza funga siku 40 ikawa ni hunger strike. Ambia jirani yako acha hunger strike. Mungu anasema, Isaia anasema tuna complain. Kwa nini tunafunga ni kana kwamba Mungu haoni? Anasema ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Wakati wa mfungo, saumu ngumu usichezee, chakula ngumu. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo nyinyi mnajitaabisha, mnavinamisha vichwa vyenu kama nyasi na kulia na kulalia nguo za magunia za majivu. Je, huo ndio mfungo mnao? Huo ndio mnaita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? Tunavaa magunia. Wengi tulipakwa majivu, maana yake ilikuwa ni ulipakwa majivu ukaambiwa tubu na uamini Injili, tubu acha dhambi na uamini Injili. Yule jirani yako uliacha dhambi ama ilikuwa ishara ya nje tu? Halo. Anazidi kusema la, mfungo ninaotaka mimi ni huu. Mungu anakuambia kuwafungulia waliofungwa bila haki, hata kwa moyo wako wale ambao wamefungwa bila haki wafungulie. Adui zako wapende, nilivyoambiwa kwenye sala, sio kuwachukia. Kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa na kuvunjilia mbali udhalimu wote, udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, sio kuwa ngumu. Kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko, asema Bwana. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Mfungo na sala zitakuwa na nguvu. Anasema matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma na utukufu wangu. Ndipo mtakapoomba, naye Mwenyezi-Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kubwa kuomba msaada, nami nitajibu, nipo hapa. Kama mkiomba, mkiondoa dhuluma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu, mkawapa chakula kwa ukarimu wenu walio na njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza, giza lenu litakuwa kama mchana. Mungu adanganya. Sikia mambo mazuri aliyotupangia. Kama siku 40 hizi tafanya mfungo wa kweli, sio mfungo na dhuluma hata nyumbani wafanyikazi, sio mfungo na corruption hata wizi kwa maofisi, polisi njiani kuhonga kuhongwa, sio mfungo na mambo mnafanya. Ni tufunge na tuache. Niseme hivi kuhusu mfungo, ni heri usifunge chakula, ni heri, sijasema usifunge chakula, lakini nasema ni heri ukose funga mambo mengine yote, lakini ufunge kitu kimoja tu. Ambia jirani yako funga dhambi. Mwambie tena, mwambie tena.
Kwa sababu hata ukifunga yale mengine yote, ujinyime chakula na uendelee na dhambi, huo mfungo haupokelewi kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, wakati wa KWARESMA ni matendo ya huruma. Matendo ya huruma. Mathayo 25, najua Yesu anasema, ilikuwa injili ya wiki jana, nafikiri Jumapili ama sijui siku ipi. Yesu anasema siku ya hukumu ataweka kondoo upande wa kulia na mbuzi upande gani? Wa kushoto. Na Yesu ataambia wale upande wa kulia, enyi mlionitafuta, ingieni kwa makao ya milele, mahali ambapo nimwandalia na Baba yangu mtakapoishi milele. Kwa sababu nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgonjwa ukaja kuniona hospitalini, nilikuwa gerezani ukanishughulikia, nilikuwa mtaani sina makao, sina chakula ukanishughulikia. Nao watauliza, Bwana, ni lini ulikuwa na njaa? Yesu akaambia, mnapofanyia mmoja wa hawa wadogo mwanifanyia nini? Kuna Wakristo hapa wanangoja Yesu ashuke ndio akimbie na magari yao. Yesu acha ubebwe na hii yako. Ambia mwenzako utangoja. Kuna Wakristo wanangoja asikie Yesu ako hospitalini pia wakamuone na mandizi na pea na tomato na kama hauwezi muona Yesu ndani ya jirani yako, hautamuona Yesu kamwe. Juzi kwa YouTube nimetoa fundisho nasema God in others, Mungu kwa wengine. Kama hatuwezi ona Mungu kwa jirani, kwa mke wako, kwa mume wako, kama huwezi ona Mungu ndani ya wengine, kwa mama wa Monica na Ana, kwa wanakwaya, kwa wanakarama, kama huwezi ona Mungu, hauwezi ona Mungu kama, mpaka ubadilishe mtazamo. Wale wa kushoto tawaambia, nyinyi nilikuwa na njaa hamkunilisha, mlilisha familia zenu tu. Nilikuwa na kiu hamkunipa maji. Nilikuwa gerezani haukunishughulikia. Nilikuwa mgonjwa haukuja. Ni lini Bwana? Nilikuwa na ngoja ushuke toka mbinguni uje niende hospitali nikushughulikia, hata ningelala hapo na wewe Yesu. Mlipokosa kuwafanyia mmoja wadogo hawa, wale wako mitaani tuliowazaa tukawacha, ukiwaona unawakimbia wananuka, ulikuwa unamkimbia Yesu. Ndiye anasema ingieni kwa moto wa milele. Utakatifu utatoka wapi kama shughulikiani si kwa hasa wakati wa corona, baada ya janga hili, mateso haya, kama hatuwezi ona Mungu ndani ya wengine na umesurvive corona hii, Mungu amekulinda, Mungu amelinda Afrika. Hatuna hospitali, hatuna madawa, hatuna vifaa. Yaani sisi ni Mungu. Walingoja wale tufe kama kuku, lakini Mungu akasimama kwa ajili ya kamwanga kadogo kalio ndani yako na ndani yako. Ametutetea watu wa Afrika jamani, na anataka umuone yeye ndani ya wengine, tuwalishe wengine. Alafu niseme hivi, napoendelea kumalizia malizia, vipindi vya kanisa kama hivi ambavyo tumeanza Jumatano iliyopita Majivu, havijawekwa hapo vije tufunge sana siku 40, tusali sana, tuache dhambi, tukimaliza 40 tuseme 40 za Mungu zimeisha, turudi kwa matope ya dhambi. Inafaa muda huu wa siku 40 uniunde, ukuunde, tukimaliza kiumbe kipya. Kufunga ni kawaida, kusaidia maskini ni kawaida, kujitoa ni kawaida, kuwalisha walio na njaa ni kawaida. Mungu akinipa na share, nafaa iwe ni maisha. Christianity is a lifestyle. Ukristo ni maisha, sio fashion. Unaivaa, unaivua, unaivaa, unaivua. Kanisani, haleluya. Usiku kwa ganga, mchana rozari shingoni, hirizi kiunoni. Yesu hapendi changanya. Tuombe Mungu asaidie tubadili mwenendo. Ukristo wetu tumeuchakachua, tumetia maji. Ndio maana watu hawaonji, hawatamani kuja kuwa Wakristo kwa sababu hawaoni tofauti ya sisi na wao. Wakiiba tunaiba, wakiua tunaua, wakitoa mimba tunatoa.
Niko sure hapa. Tukafanya inspection hapa. Kuna wamama wengi sana hapa wamevaa makoil, sio manini. Mwili wa Kristo na uaua tu kila siku. Oh, kanisa Katoliki imechelewa. Haya mambo ni ya kisasa. Uliza mwenzako, kwani Mungu ana umri? Ati amezeeka? Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa kusema hivi, hamna muda, muda umekwisha. Pamoja na haya yote, pointi hii ambayo nitamani kusema ni kujitoa. Tumeambiwa tujitoe kwa ajili ya wengine. Pamoja na kujitoa kwa ajili ya wengine, tujitoe kwa ajili ya Mungu. Tumwishie Mungu, tutafute yale ya kudumu, si yale ya muda. Ya muda ni muhimu, nyumba ni muhimu, gari ni muhimu, school fees, pesa ni muhimu, but it should not be number one. Number one ni Mungu. Kwenye kujitoa kuna maeneo matatu makuu ya kujitoa. Eneo la kwanza la kujitoa ni kujitoa wewe mwenyewe, you personally, kujitoa mwenyewe, jinsi Mungu amejitoa kwako. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee aje afe ili wewe uishi. Kujitoa. Yesu mwenyewe alijitoa, anatuambia kwa Injili ya Yohane 15:13, hakuna upendo mkubwa kuliko mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Jamani, Yesu anakupenda. Wamama mpo? Najua nimezoea kuambiwa I love you, I love you. Naomba niulize swali. Wamama wangapi hapa? Au mademu wangapi hapa? Mume wako ama ka boyfriend kako, yani anakupenda sana, ako tayari kufa ndio wewe uishi. Mkono juu. Oh. Na kila saa I love you, I love you. Kwani wanga ni nini? Ah. Niliwaambia nyinyi si I love you, ni I lust you. Wanaume hamjui kupenda. Angalia kuna mama hata moja ameinua mkono. Angalia hapo. Yaani zile love zote tunawaambianga hawaziamini, kumbe hata wao. Basi wacha niulize wazee, wazee mpo? Mpo. Wazee wangapi hapa? Mke wako anakupenda ama ka girlfriend ama nyumba ndogo hiyo ambaye si Kristo huo. Yaani anakupenda, ako tayari kufa wewe uishi. Wanaume ndio mkono juu. Wamama hamjui kupenda. Basi habari njema ndiyo hii, anayekupenda kikamilifu ni mmoja peke yake, aliye tayari kuchinjwa kwa ajili yako ni mmoja peke yake, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni yeye peke yake. Wengine wote ni upendo wa conditional, na kupenda kwa sababu ya na kupenda sababu wewe ni mrembo, urembo ukiisha. Na kupenda sababu kuna pesa mzee, pesa ikiisha. Basi na sisi tujitoeni kwa huyu Mungu anayetupenda mpaka kufa, tujitoe hata kama ni kufa kwa ajili ya Yesu, tuwe tayari. Yaani usitende dhambi, hata kama utaenda kwa moto kama Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu anasema mkiingia kwenye moto nitakuwa na nyinyi, nitausukuma nje, hamtachomeka. You will not burn. Ukienda kwenye tundu la simba, ako na wewe, naambia malaika, funga simba midomo, hapa kuna mtakatifu. Wanafungwa midomo. Jamani, yani natafuta mtu mmoja yule atakayejitoa kwa Mungu leo. Sehemu ya pili ya kujitoa ni kutoa muda wako, muda kwa shughuli za kanisa, sio za dunia. Za dunia tumejitoa sawa sawa, hauchelewi kazini. Kama unaenda Amerika, unaenda airport masaa 3 kabla time ya kwenda, masaa 3 uko pale, unapigwa na baridi na ngoja misa, unakuja kiitikio ndio kinaendelea, na unaegemea viatu, come come, nimefika. Kwa Mungu tumejitoa vuguvugu, kwa kazi yetu na pesa tumejitoa sawasawa. Hebu toa muda wako kwa jumuiya, kwa shirika, kuja kuosha kanisa kwa ajili ya Mungu. Yeremia 48 mstari wa 10, Yeremia 48:10 inasema, alaaniwe Mtu yote anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu alaaniwe. Neno la Mungu nasema alaaniwe. Kama unafanya kazi ya Mungu na madharau, wewe umelaaniwa tayari. Ili uondoke laana, anza kupatia kazi ya Mungu kipaumbele. Hautapoteza kwa ajili ya kutoa muda wako kwa Mungu. Never. You will never lose. Na sehemu ya tatu ya kujitoa ni kujitoa na mali yako kwa ajili ya Mungu. Mtu unayempenda, you can do anything for them. Utafanya chochote. Nataka nikwambie hili neno la Mungu lote. Ndio maana leo inasema kwenye kiitikio au shangilio ilikuwa ni Mathayo 4:4, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Kila neno. Nataka nikwambie kila neno ambalo liko hapa ndani halijaandikwa kwa manufaa ya Mungu, limeandikwa kwa manufaa yako. Kila neno. Pamoja hata utoaji wa hela. Leo mlikuwa mnachangia, mnapata padi mpya, jambo la kujivunia. Inawezekana wewe ulifinya ukachagua chagua, lakini kutoka hapa unakaa kwenye baa unakunywa 4,000 na wanaume. Mungu ulimfinyia ukampa kakubuli. Vijana wanasema jamani, si vijana hatuna kazi, si hatuna pesa, shilingi 10 sadaka. Ukienda nje dem, chips na kuku. Ile sadaka huwa unatoa. Nasema hivi, na tungekuwa na time tungefundishana kuhusu utoaji. Hamna time, siku nyingine. Nataka nikwambie hivi, ile sadaka huwa unatoa, hebu angalia wewe, jiulize, nikimwomba Mungu ashike hiyo ambayo huwa natoa aniletee, nitafurahi? Ni ya heshima au ni madharau? Hiyo ambayo wanatoa, Katoliki tuambie watu washike ionekane, lakini jiulize, Mungu akasema leo ishike hivi ionekane, utasikia aibu ama hautasikia? Kama utasikia aibu usirudi kutoa hiyo, sababu unamdharau. Kama hauna, hauna. Lakini kama Mungu amekubariki kwenye utoaji wa kawaida na miradi ya kanisa, ndugu yangu, dada yangu, Mungu, give to God, hautaikosa. Fungu la 10, tuache kuimbia Mungu wa Katoliki. Mpeni Mungu kilicho chake. Anasema kwenye Malaki 3:6 kuendelea, tumelaaniwa na taifa letu lote kwa ajili ya kumwimbia kwenye fungu la 10 na matoleo mengine. Tumelaaniwa. Anasema liko wazi. Na matoleo mengine. Malaki 1:14 anasema alaaniwe mtu yote anayetolea sadaka kiwete. Yaani hata watoto wetu wanajua, ukimwambia daddy, mami, enda tupe sadaka, akienda akute hakuna mashilingi, ni manoti tu, mama, baba, leo hakuna sadaka. Ulifundishaga Mungu anachukua tu mashilingi, Mungu akubariki. Yaani tumemdharau Mungu kiasi kwamba wewe ukijipiga mahesabu. Siku moja tukiwa Kayole tulifanya hesabu ya vile umevaa. Tukafanya hesabu slum Kayole, tukahesabu mama dress, kiatu, hiyo blouse, hiyo nywele style, glasses, kibeti, kila kitu hesabu. Ona mama moja kule kwa slum na ile simu ubeba ni ya pesa ngapi hesabu. Ona mama moja kule slum akitembea 40,000 zinatembea 40,000. Akija kwa Yesu kongolio. Wewe unangoja Yesu afurahi. Yaani ukienda kwa mganga, ukisikia father akisema leo kuna vibao vingi hapa KONGOWEA. Ukienda kwa mganga unapeleka mbuzi mzima, ukija kwa Yesu 50 bob. Yupi Mungu sasa? Mbuzi mzima ni bei gani wazee? 7,000. Mganga 7,000. Yesu 100. Auone kuna kitu si sawa? Jamani, hapa pako sawa hapa? Turekebishe. Turekebishe. Tumeenda na Mukiri, maliza na story. Tumeenda na Mukiri kule Chala kwa Father Dodoi. Ulikuwa semina ya wiki nzima. Baada ya kufundisha wiki nzima, tukafundisha kuhusu utoaji. Siku moja watu wakachukua bahasha. Ile Jumapili watu wamelisha bahasha wale kwa semina. Wakatoliki wengi wapendi semina, hata hongera sana mmejaribu nyinyi. Wale wengi walikuja kanisani hapa kwenye semina. Wakati wa sadaka kwa misa, Mungu akaamua kuaibisha watu siku hiyo. Mzee mmoja, mzee wa CMA amevaa suti, yaani ukipiga mahesabu 70,000 ama 50 kwenda juu. Mzee Akadunda akachukua sadaka yake. Atoka. Sadaka anadunda. Unajua vile watu wanadunda sadaka? Yaani mzee anadunda, unajua ameshika. Hakuna mtu anajua. Si ni kweli? Uliza mwenzako, hata Mungu ajui. Tunajifanya kama tunaweza danganya Mungu. Mzee sadaka yake akaja. Ilikuwa ni kile kiboksi kenye shimo eh. Akaenda kuingiza akamisi. Sadaka yake ikadunda. Mungu ni wa ajabu, akaamua kuipingirisha. Ilikuwa kale ka shilingi 5 kadogo, mzee anakafuata, Mungu alikapeleka na mzee na suti imeinama huko, anafuata kasadaka shilingi 5. Uliza Mokiri ama Father Dodoi, 5 bob, mzee na suti. Father Dodoi alicheka akamaliza yote. 5 bob. Sasa alikuwa anamkumbaza nani? Kanisa zima imejua hakuna anayetoa kama yule mzee mwenye suti. Na hao ndio wa kwanza kusema pesa zetu zinaliwa. Uliza mwenzako, yako inaliwa kobole ama ngapi? Basi jamani, tuombe Mungu kwa muhula huu wa siku 40 isiwe ni za kawaida, Father alivyosema. Tumepakwa majivu miaka mingi, hamna mabadiliko. Iwe ni wakati wa kubadilika. Nimwambia niliugua miaka 17, niliteseka. Surgery mbili, nikaparalyze, singetembea, singesimama. Madaktari Kenya nzima wakashindwa, nikaachwa nife. Nikakutana huyu Yesu hapo chini, akaniponya, akaniinua, nikaamua mimi na shetani namfuata Yesu, sitaki mambo ya dunia tena. Paulo anasema tuko duniani lakini sisi si wa dunia hii. We are in the world but not of the world. Hata mkisema Kenya mseme Wakikuyu wote ni wezi, naweza simama hapo mbele ya Mungu niwaambie mimi Steve si mwizi. Ambia jirani yako Steve ni Mkikuyu si mwizi. Mwambie ni Mkikuyu wa Yesu. Ati Wakikuyu wote ni wezi, wewe mimi si mwizi. Ni mambo ya kuamua, you can decide. Unaweza amua. Sira 14, Sira 15 mstari 14 17 nasema ukitaka unaweza kutii amri za Mungu. Ukitaka, if you want you can obey. Sasa leo tuombe hiyo neema ya kutaka. Sababu neema imeachiliwa. Yesu amechinjwa sadaka, neema imeachiliwa. Ni wewe utake, ni mimi nitake. Naomba simame, seme sala fupi tu tumalize kwa ajili ya muda umekwisha. Funga macho yako. Sema na Mungu ndani ya moyo wako. Umesikia masomo, umesikia malengo matano ya Lenten campaign, hayawezi kukamilika kama hujaamua kubadilika. Itakuwa ni show, itakuwa ni drama. Hatuko hapa kwa drama. Omba Mungu akuhurumie. Unajijua, Mungu anakujua. Mahali umemdanganya, ulifikiri pia Mungu amedanganyika. Hadanganyiki wala hadanganyi. Muombe msamaha. Talk to God. Unajijua anakujua. Mahali ulikuwa umeshikilia dunia, omba kuhurumie. Yeye ni Mungu mwenye huruma na rehema nyingi. Sema naye. Ili sala yetu iwe na nguvu, amesema lazima tusamehe maadui zetu, tuwatendee mema, tuwatakie mema. Anza kusamehe maadui zako wote toka moyoni. Msamaha huwa ni kifunguo kikubwa sana cha baraka unapoachilia, na shuhuda nyingi sana watu wamesamehewa wakapona. Mjaribu Mungu leo, hashindwi. Yanasema ndio mtapona haraka. Giza kwenye itakuwa ni kama pambazuko, mambo yatabadilika tukifuata njia za Mungu. Mungu yuko tayari kubariki, sisi tumekataa kwa maana tufuate njia zake. Tuko kanisani lakini tuko mbali sana na yeye. Uniform dada yangu, ndugu yangu, haitakupeleka mbinguni. Amesema msirarue mavazi ya nje, rarueni mioyo yenu. Turarue mioyo, tubadili tabia. Si kuambia Kenya number 3 most corrupt na wewe unahesabika ndani. Unaweza simama ukasema I am not corrupt. You can stand, usimame useme mimi la. You can, ukitaka. Neema ya Mungu inatosha. Anasema omba utapewa, tafuta utapata, bisha mlango utafunguliwa. Lilia damu ya Yesu kuoshe tena, itakase, ikufungue, ikubadilishe. Blood of Jesus wash us, cleanse us, deliver us.
Achilia Roho wako Mtakatifu Bwana upya. Jiombee Roho Mtakatifu neema ya kuishi utakatifu, ya kuishi ya malengo, kusali, kufunga, matendo mema, kujitoa kwa Mungu maeneo yote matatu, mimi mwenyewe, muda wangu na mali yangu, nikijua kwamba hata mimi mwenyewe ni mali ya Mungu. Pesa nilizo nazo ni mali yake, aliumba vyote, fedha, dhahabu, kwa siku 6, kila kitu ni chake, na vitu vya kuonekana vyote vitakwisha, vina mwisho, lakini nafsi yako itaishi, itarudi kwa mwenyewe ikiwa kwenye hali yake. Mungu Mtakatifu, na kuomba achilie neema ya kipekee, tujaze na nguvu mpya, tujaze na neema ya utakatifu na kutamani utakatifu hata katikati ya dunia hii ambayo imejaa giza. Tunaweza tukawa mwanga katika giza hili nene. Achilie hiyo neema ndani yetu, tuwe mwanga kwenye ndoa zetu, tuwe mwanga kwenye familia, tuwe mwanga kwenye vijana wetu, ili watafute utakatifu nao. Tuwe mwanga kwenye majirani, tuwe mwanga kwenye jumuiya na mashirika, tuwe mwanga kwa kanisani, jimbo nzima, mwanga Kenya nzima na hata dunia nzima, ili hapa duniani Bwana utubariki na mwisho wa safari hii tuweze kuwa nawe mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Pigia Mungu makofi mazuri.
Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.